Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ona, Petro ameenda kwa Yesu kumshauri Yesu kwamba alo, wewe unasema kwamba utaenda msalabani, ila kiuhakika mimi nakwambia hautaenda msalabani, nitapambana na hao watu mpaka usiende msalabani. Ona Yesu anachomjibu, rudi nyuma shetani. Ila yuko Petro. Rudi nyuma shetani. Kwa hiyo macho ya Yesu hayakumuona Petro, yalimuona shetani anayezungumza kwa kutumia sauti ya Petro. Kwa kupitia sauti ya Petro Yesu akamuona shetani. Ila mimi sijui kama wale wengine walimuona shetani. Inawezekana walianza kushangaa, shetani yuko wapi? Sasa unaweza ukaangalia aliyekuwa anamshauri Yesu ni Petro. Je, umeuchukua ushauri wa watu wangapi kufanya mambo yako kupitia Petro ambaye ni shetani kwa muda huo? Anakuja na kushauri, alo, hili jambo tukifanya ukiweka hela linafanikiwa vizuri. Na kweli anakufungulia ule upande wa mafanikio tu, kumbe ni upande wa hasara. Unaangalia, unapiga mahesabu, unaona kabisa kweli kiwango ambacho kinahitajika hakiendani na faida itakayokuja. Kumbe anayekushauri sio Petro, ni shetani yuko nyuma. Ila kwa sababu macho hayana uwezo wa kumuona shetani, yanamuona Petro. Ukiweka hela tu, ghafla uelewi inakoenda. Biashara inakufa. Kama ni huduma inakufa. Kama ni ndoa inakufa. Kama ni kitu chochote kinakufa. Kwa nini? Ulipata ushauri wa shetani, sio Petro.